Mawazo yako yote, akili yako ilete mahali hapa. Na Mungu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, moja kwa moja twende katika kitabu cha Luka 20 mstari wa 17. 20 mstari wa 17 na 18. Luka Mtakatifu 20 mstari wa 17 na 18.
The book of Luke chapter 20 verse 17. Akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno lililoandikwa, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu pembeni? Mstari wake wa 18. Kila mtu angukaye juu ya jiwe hilo atavunjikavunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa.
Amen. Muumba mbingu na nchi, kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, mtumishi wako nimesimama kwenye madhabahu haya kwa ajili tu ya neno lako. Fungua sikio la kila mmoja akaweze kupokea neno hili. Kupitia kwa neno hili waliofungwa wafunguliwe. Kupitia kwa neno hili walio na maugonjwa wakapokea uponyaji.
Hallelujah.
Asante Mungu wetu kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu. Na kila mmoja aseme amen. Naamini kila mmoja anaelewa jiwe. Na Mungu asifiwe sana. Kila mmoja anaelewa nini? Jiwe. Unaweza ukaambia jirani yako kwa kabila ya kwenyu jiwe. Na Mungu asifiwe sana. Tukifika kwa kanisa, hata kama umekaa mama na mzee ama kijana na msichana, sasa sisi wote ni wa nyumba moja. Usiangalie ati huyu ni mwanaume nimekaa karibu na yeye, sasa ni nini nitamwambia? Unamwambia tu kwa sababu sasa ni kuhubiri, tunahubiri. Na wakati mwingine ukisikia mhubiri anasema ambie jirani yako hivi, kwa lugha nyingine kuna watu wanakuanga wamelala. Sasa kuliko kuaibisha ati amsha fulani, inakuwa tu vile unamzungumzia na anarudi. Na Mungu asifiwe sana. Habari ya nini? Ya jiwe. Maandiko yanasema jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Na Mungu asifiwe sana. Jiwe kukataliwa hutumika sana na mafundi. Jiwe kukataliwa hutumika sana na nini? Na mafundi. Kuna mafundi wanajua jiwe fulani ndio nitatumia kujenga hapa, na hili lenye ninaletewa haliwezi likajenga hapa. Na Mungu asifiwe sana. Kama hii tukaiweka sasa iwe ni mawe kubwa, haiwezi tumika huku juu, itatumika pale chini. Na Mungu asifiwe sana. Na hii inatumika pale chini ndio imebeba mambo yote, uzito yote. Na sasa hapa maandiko yanatuambia jiwe lililokataliwa ndio limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Na Mungu asifiwe sana. Naongea habari ya jiwe la pembeni, namaanisha nini? Limekuwa jiwe la msingi. Na ukisoma Zaburi 11 mstari wa 3 inatuambia msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Na msingi kumbe hujengwa na jiwe lililokataliwa. Amen. Msingi hujengwa na jiwe lililokataliwa. Sasa hii ni mfano Yesu alikuwa anatumia. Yesu akasema jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Na Mungu asifiwe sana. Sasa leo hii siongei habari ya jiwe, naongea habari ya wewe ambaye unanisikiliza. Katika maisha yako kuna vile umekataliwa. Katika maisha yako kuna vile umedharauliwa. Katika maisha yako kuna sehemu watu wamekuweka. Hata ukitokea kwa umbali wanaanza kukusema, na hawakusemi kwa uzuri, wanakusema kwa ubaya.
Leo niko na habari njema kwako. Amen. Leo niko na habari njema kwako. Wewe ambaye umekataliwa, wewe ndio utakubalika na wewe ndio utakuwa msemaji katika jina la Yesu. Amen. Unajua jiwe la msingi ndio mambo yote. Wale wanabomoanga magorofa wangelikuwa na uwezo tu wa kuchimba huku chini watoe mawe ya foundation, hawangeng'ang'ana juu. Na Mungu asifiwe sana. Wangetoa tu chini na wanaiwacha. Ni kama kukata miti mizizi. Amen. Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika, limekuwa jiwe la pembeni. Usiangalie vile watu wanasema wa huko kwenyu. Usiangalie vile watu naishi nao wanasema. Kuna uwezekano kuna vile mahali umewekwa umekataliwa. Leo nimekuja na ujumbe wako ya kwamba wewe uliokataliwa, wewe ndio utakubalika, wewe ndio utakuwa msemaji. Sasa unajua vile kulienda. Fundi anasema, niletee hiyo mawe. Niletee hiyo mawe. Sema hii. Nimekuambia niletee hiyo mawe. Analeta ingine, wanamwambia hapana, ile yenye iko pale hiyo. Sema analeta, nasema hapana, hii. Ile mawe ndio yenye mimi nataka. Sasa yule wa kuleta anasema, sio mawe ndio ile ulikuwa umeikataa. Anasema yes, ile nilikuwa nimeikataa, leta hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Watu wanakukataa kwa sababu hauna pesa. Sasa Mungu akawajilia kwako pesa tu utaona marafiki. Amen. Amen. Unajua kuna watu wamezarauliwa mpaka hata kukiwa na function. Kukiwa na function huwezi ukasikia wakisema tunatangaza safari ya kwenda Busha. Utasikia wanachaguana tu, wewe na wewe na wewe na wewe, mnione baada ya ibada. Na wanasemezana, wanasema ni siri. Wewe una bahati, tuko kwa kanisa ya upendo. Tunatangaza. Amen. Iko open, iko free. Na Mungu asifiwe sana. Unafikiria ni jambo la kawaida kutembea na bishop uende naye kwa mkutano mahali? Ni neema uko nayo, ni vile wao uioni. Jiwe lililokataliwa ndio lile limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Hata wao unajua kuna jamii ama ni wewe. Wanapanga mambo, wamepanga, wamemaliza, ndio watakwambia Purity, kesho tutakutumia fare. Atiki, kesho tutakutumia ya kwenda wapi tena? Tumepanga mkutano fulani ya jamii huku nyumbani. Na mungeniambia mapema, tulijua wewe huko tu hata unanga shughuli. Na Mungu asifiwe sana. Na hata kama tungekuambia mapema bado ungesema mnipatie nini? Transport. Sasa hata Purity hana nafasi ya kuuliza hiyo maswali. Kai, masista zangu hao wananipendanga, hawafanyangi shughuli bila kuniwa. Na unajua Purity ndio mkubwa kwa hiyo boma. Yeye ndio anatakana apange kila mipangilio, lakini amefananisha na jiwe lililokataliwa. Nasema jiwe lililokataliwa litakubalika na litakuwa jiwe la pembeni. Amen. Ndio ujue wewe ni jiwe lililokataliwa. Mungu akusaidia kushughulikia leo hii. Wewe ndio mkubwa, lakini ukubwa wako umechukuliwa. Kukiwa na mipangilio, hawatasema mkubwa aseme. Hata mkubwa ndio wa kwanza kusema, si diko ni atamaliza tu, diko ni maliza tu. Sasa diko ndiye anasema, mama ndiye anaongea kwa sababu ana pesa. Na Mungu asifiwe sana. Na hata wewe ukisimama uanze kuongea, wewe toka hapo, toka hapo, unamaliza muda, tunachelewa. Jiwe lililokataliwa ni wewe, litakubalika na litakuwa jiwe la pembeni. Na Mungu asifiwe sana. Kwa mwanadamu ni magumu sana, lakini kwa Mungu inawezekana. Amen. Amen.
Sasa ndio tuende na Imelda, unajua kutakuwa na gharama. Imelda si mnajua tu mpaka tumnunulie nguo, mpaka tumnunulie viatu. Lakini juu watu watauliza yule dada yenu Imelda ako wapi? Basi itabidi tu tiko ni ubebe hiyo msalaba tumnunulie nguo, tufunike hii aibu. Hautanunuliwa siku zote. Iko siku naenda kupata kibali. Huenda ikawa ndio siku ya leo. Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Amen. Usiangalie ile madharau wamekudharau. Tatizo si wewe. Tatizo ni msingi. Na msingi ulipoanza, jina lako halikuandikwa pale. Jina lako halikuandika pale. Unajua watu wanatesekanga lakini hawajuangi ni kwa nini wanateseka. Watu wanakataliwa lakini hawajajua ni kwa nini wanakataliwa. Unakataliwa kwa sababu hapo mwanzo katika jamii yenu haukukubalika na jina lako halikuandikwa kule. Siku ya leo nasema ukubalike, siku ya leo nasema uandikwe kule katika jina la Yesu. Amen. Amen. Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Kwani ukisoma Mathayo 1 nasemaje? Mathayo 1 mstari wa kwanza. Kama kuna mtu na Bible anisomee hapo, na kwanza unisomee ile ndio ile mnasemanga heading.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu,
Hapo juu imeandikwaje? Uko?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Yes. Endelea.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Yakobo
Waachie hapo. Sitaki hata tuendelee kusoma. Kwani firstborn wa Isaka ni nani? Na Esau ako wapi hapo? Amesauliwa. Kuna uwezekano wewe umekataliwa kwa sababu hauko kwa kitabu cha ukoo. Amen. Hauko kwa kitabu cha matajiri. Amen. Leo hii ninaomba uandikwe kwa kitabu cha matajiri. Haujanielewa hiyo? Sikiliza vizuri. Hapo huyo mtu anaitwa Esau amekataliwa. Si Bible imesema ni kitabu cha ukoo? Na imeanza vizuri Isaka. Isaka ndio firstborn wa nani? Wa Abrahamu. Sasa Isaka inatakana asabue tena firstborn wake ambaye ni nani? Esau. Lakini Esau anasaulika. Kuna uwezekano wao umesaulika, haujaandikwa kwa kitabu cha matajiri. Leo hii nimekuja kukutabiria uandikwe kwa kitabu cha matajiri. Amen. Kule Western kuna kawimbo mama mmoja anaimbanga. Umbandike musitabo she chikhabi, umbandike esitabo she chikhabi, umbandike musitabo she chikhabi.
umbandike
E kitabu cha baraka, niandike kitabu cha baraka.
uandike
Ndike kitabu cha baraka, niandike kitabu cha baraka.
uandike.
Ndike kitabu cha amani, niandike. Musitabo cha bulamu, umbandike sitabu cha bulamu. Musitabo cha chikhabi, umbandike sitabu cha chikhabi. Yaani haujaelewa, ni maombi anaomba, anasema aandikwe kwa kitabu ya baraka, aandikwe kwa kitabu ya amani, aandikwe kwa kitabu ya upendo. Haujaelewa? Kumbe maisha mengine unaishi sio yako kwa sababu haukuandikwa kwa register. Walipokuwa wanaandika register, watu wakae kwa amani, watu wakae kwa utajiri, watu wakae kwa upendo, wewe haukuandikwa. Na ndio maana unakataliwa. Lakini leo nimekuja kukutangazia, jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika, limekuwa jiwe la pembeni.
Amen. Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukitaka ujue haujaandikwa kwa kitabu cha baraka, angalia hata ukipata pesa hauonangi ni kama umepata. Hata uwezi ukajikasa useme leo ni mimi nawanunulia lunch. Sababu kitabu uliandikwa kwa kitabu ya watu wale ambao hawatasaidia watu. Ningelikuwa mimi wewe ningelisema si mimi. Na Mungu asifiwe sana. Nasomanga hiyo kitabu ya Mathayo. Na bakianga nikiwa peke yangu nikimwaga machozi. Najiuliza Mungu, nauliza Mungu, labda huenda ikawa babu wangu hakuandikwa kwa kitabu cha uzima, kwa kitabu cha baraka, kwa kitabu cha amani. Sasa kama hukuandikwa, hautakuwa na amani kwa maisha yako siku zote. Furaha yangu ni kwamba kuna kukurosi. Unaweza ukakorosi. Na itakuwaje ndio ukurosi? Wakati ninafundisha unatengeneza kama mkutano unaangalia. Yaani diko ni hata na 3,000 utembee naye ukilia niko na njaa, hawezi akaguswa aseme tununue soda tukunywe. Na hao watu wote wananitegemea. Hao watu wote wataniangalia. Na nikitumia hii itakuwaje? Na Mungu asifiwe sana. Lakini yule ambaye ameandikwa kwa kitabu ya upendo anaangalia anasema, hata kama nitabakia bure, lakini wale nimetembea nao wakule na wakunywe. Amen. Juzi nimekuwa nikiambia watu, nilikuwa na my uncle alikufa hii wakati wa corona, driver wa Amos wako. Mngetembea na yeye. Yeye alikuwa anakaa pale Lang'ata. Ako peke yake, lakini atachemsha sufuria nini kidheri, sufuria ijae. Kiamka asubuhi anakula kidheri na chai. Sasa mchana utamuona na maji tu. Mchana utamuona na maji tu. Sasa mngelitembea na yeye, mtatembea hata mfike mahali mahindi inachomwa, atasimama angalie hiyo mahindi, aulize mahindi ni pesa ngapi? Alafu akuangalie. Aona hii ni kupoteza pesa. Sema twende. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu shilingi yao unless utaiona kama imeanguka. Hapa. Hata anaweza kukuambia mimi sina. Hata ukanishika unipendue unitingise tingise hivi sina. Lakini noti ukitingisa mtu hivi noti itaanguka. Mashilingi ndio itaanguka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna kitabu aliandikwa ndani, huyo hata waisaidia watu. Na kuna mwingine hata afadhali afulishe lakini asaidie watu. Amen. Unaweza ukatengeneza kama mkutano waangalie wewe uliandikwa wapi. Hapo tunamuona Esau ndio first born, lakini Esau anawachwa, Yakobo anaandikwa. Sasa kwenyu kama wewe ndio Esau, uko na taabu. Hata wakianza kugawa vitu wanagawa wanagawa wanagawa, alafu ndio mama anakumbuka kai na nilisahau deacon. Ndio deacon anasema mimi nimezoea. Hata siku ile si mligawa hiyo mkagawa, amezoea. Unazoea matatizo. Hana hata ile uwezo ya kusema hamtafanya hivyo, mimi ndio mkubwa. Labda uliandikwa kwa kitabu, utakaa kwa ndoa lakini itakuwa ya kilio siku zote. Na by the way, kuna watu wako kwa ndoa lakini wanalia usiku na mchana. Amekataliwa mpaka na watu wote. Amekataliwa mpaka hata na baba mkwe, mama mkwe. Amekataliwa mpaka na sister in law, brother in law. Ni ameshikiliwa tu na mzee wake. Tatizo sio hiyo jamii ulienda ndani, tatizo ni kile kitabu uliandikwa ndani au kusabuliwa. Amen. Amen. Kama hujajua, mtu akienda kwa mganga, waganga huandika Dominic. Oh, huyu ni Dominic. Dominic asikuwe na ndoa. Dominic asikuwe na watoto. Dominic asifanye kazi. Ndio ukienda hata kwa kazi unafanya siku mbili tatu. Wengine waandika mpaka kwa mayai. Ila wameandika kwa mayai utazunguka ulimwengu mzima lakini hakuna mahali utaenda. Na wengine huandika kwa pesa na wanachoma hiyo pesa. Na Mungu asifiwe sana. Nilikuwa na mtu mmoja akasema ati niliambiwa na mganga baraka yangu imewekwa kwa mkia ya ng'ombe. Sasa vile ng'ombe inacheza ikienda hivi, ikienda hivi ndio vile mimi ninazunguka zunguka. Nikamwambia ni ukweli. Lakini kama ng'ombe yenyewe walichinja, sina maanisha sasa wewe umetulia kwa sababu haizungushi hiyo mkia. Amen. Jiwe lililokataliwa ndio limekubalika, limekuwa jiwe la pembeni. Siongei mambo ya mawe, naongea mambo yako. Wewe uliodharauliwa, wewe uliokataliwa, iko siku moja waliokudharau, waliokukataa watakuja kwako hata wakiinama. Waliokudharau ndio wale watakuja. Sikudanganyi. Sikudanganyi Pastor Njuguna. Waliokudharau Mungu atawafanya watakuja. Hata kama hakuna mtu anaingianga kwako, wataanza kuingia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ndio utakuwa jiwe la msingi. Isaya 60 mstari wa 14 nasemaje? Isaya 60 mstari wa 14
Isaiah 60 verse 14.
inasemaje?
Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia.
Yes.
Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako.
Amen.
Nao watakuita mji wa BWANA, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Yes. Haujaelewa. Yaani abana ba bantu na watoto wa watu. Kwani ni nani amekudharau wewe? Ni punda? Ni ng'ombe? Ni watu. Na watu si ni watoto wa watu? Haujasikia hiyo? Na watoto wa watu waliokudharau, waliokutesa watakuja kwako hata wakiinama. Amen. Amen. Waliokuroga, waliokudharau, waliokuibia, waliokutusi, waliokudhulumu watakuja kwako wao wenyewe. Kwani maandiko inadanganya? Mimi naiwekanga kwa Kiluya. Abana ba bantu bakhurekerisha balecha mpaka asiwe birenge bibyo. Oh! Anza kuona wale waliokudharau wakikuja wenyewe. Anza kuona wale walikuchukia wakikuja wenyewe. Kile kitasababisha wakuje, jiwe lililokataliwa limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni.
Amen.
Hapo ndio mimi husema using'ang'ane, unafuliza, unakopa, unaanza kupigia watu. Au nipigiange simu. Msinyamaze hivyo, mnipigiange simu. Msinyamaze hivyo, msinipigie. Hii haitatusaidia. Hii haitatusaidia. Hii haitatusaidia. Ambia Mungu nipe kibali. Ambia Mungu nipe kibali. Niandike kwa kitabu ya baraka. Niandike kwa kitabu ya upendo.
Amen.
Niandike kwa kitabu ya amani.
Amen.
Amen. Utaona wenyewe wakipiga simu. Simu yangu iliharibika, namba yako ikapotea. Nimekuwa napakua pakua kwa vitabu yangu, nikapata namba yako. Na nimesukuma leo mpaka nikutafute, na hata nijue unakaanga wapi.
Na utaona wenyewe wakikuja. Si ati amepakua ametafuta nyamba. Amesikia umekwachua milioni. Amesikia unakaa Runda.
Amen.
Amesikia unakaa Greenspan.
Amen.
Amen. Tamani kuhama hapa mahali unaishi. Hapana sema sisi ndio wenye Kayole. Sema hii Kayole ninapita. Iko siku moja nitakaa Lavington. Iko siku moja nitakaa Greenspan. Iko siku moja nitakaa kule Buru. Amen. Na unasema na unaondoka. Ndio watoto wa watu wakuje wakutafute, lazima uondoke uangaze. Amen. Amen. Lazima uondoke uangaze. Lena uje tamani kusonga step nyingine. Unaona tu tama kona ukienda kwenyu. Situmie maandiko. Usiku na mchana ingia hapo, kipitia hapo, kiambia Mungu niandike kwa kitabu ya baraka. Niandike kwa kitabu ya baraka. Hata kama kwetu hakuna mtu aliyebarikiwa, mimi nataka niwe wa kwanza wa kubarikiwa. Mimi nataka niwe wa kwanza wa kubarikiwa. Amen. Amen. Ukitaka ujue una nafasi mzuri sana ya kuingia kwa maombi na uombe. Amen. Nikupatie mfano tu kidogo ile mtajua. Kuna Nyamavila pale, si ndio? Yeah? Ni biashara ya kampuni ama ya mtu? Kuna Shujaa Mall ni biashara ya mtu. Kuna Bisenda ni biashara ya mtu, si ndio? Na hata kuna magorofa hapa Kayole ni biashara ya watu. Amen. Amen. Hapa Nairobi ndugu ya baba yake ana gorofa na magari kwa barabara zinatembea, inua mkono juu. Hakuna. Amen. Kasi ni wa baba yako ndio mwenye Bisenda ama Nyamavila, inua mkono juu. Ama Shujaa Mall, inua mkono juu. Amen. Kwenyu kuna kagorofa mliwaachia na shosho ama hata kanyumba permanent tu, karumu tu kama hiyo ofisi yangu. Kako tu permanent, unaona ni kashosho na kanaleta tu pesa mkigawana. Gai niki mndu wa gai. Eh? Eh? Babu. Sasa hapo ujijazie ulizaliwa kwa uzao wa tumbo na ujue uliandikwa kwa kitabu na uambie Mungu sitaki hapa, nataka niende kule. Amen. Amen. Kuna vijana wadogo tu kama huyu nani? Mse wa nani huyu ako wapi? Mse wako nani? Nimemwona mahali amekuja amekuwa naimba hapo. Kuja hapa baba. Nyie hamtembeangi. Ukitembea utapata vijana wadogo wadogo kama hawa. Ama wewe ni mse? Oh. Vijana wadogo wadogo kama hawa, ile gari anaendesha huwezi amini. V8. Mpaka unajiuliza hata kama ni kuandika kazi, alipata mshahara pesa ngapi ndiye anunue hii gari? Na pesa akitoa anatoa pesa hivi. Akienda hata kukula mpaka unashangaa. Na Mungu asifiwe sana. Hata kama ni wasichana kama Purity, tena utapata ako na Mercedes. Si ati alinunuliwa na mtu, ni ya kwao. Yaani anaenda shule lakini amenunuliwa nini? Gari. Wewe hata mtoto wako akakwambia nikikuwa namba 1 ninunulie basikeli. Ni ugonjwa itatembea kwa kichwa. Tatoa wapi pesa ya kununua basikeli? Tatoa wapi pesa ya kununua nini? Mpaka unatafuta vile unamchallenge. Sasa imekuwaje huyu akanunua gari? Msingi. Babu wa babu yake aliwacha magorofa, baba yake akaongeza magorofa zingine, wakamfungulia account kakiwa katoto kadogo tu. Kama hujaelewa, kuna watu mama akipata mimba, account imefunguliwa ya hiyo mimba.
Kamtoto kanazaliwa lakini kako na nini? Na account. Tena si pesa kidogo inaingia ndani. 100,000 kwa mwezi inaingia kwa hiyo account. Na inaingia kwa kamtoto hata kale kajui kwenda. Asante, kaa chini. Ile mmesema ni play. Yaani kama haka sasa kuja tu. Siwe ni rafiki yangu. Kuja tu. Tulisimama baba kuja na yeye, baba kuja na yeye. Kama haka unapata account yake inasoma milioni 6, milioni 7, milioni 8. Sasa kama huyu mzee amefungulia katoto account kana milioni 3 na account yake yeye mwenyewe. Asante. Hapo ndio uangalie uone ulizaliwa kwa uzao wa tumbo gani. Rekodi ya waliokutangulia iliandikwa wapi? Kwa Esau ama kwa Yakobo? Utapata iliandikwa kwa Esau. Esau ukisoma story yake, kwa sababu hajaandikwa, anaenda analilia baba yake, anamwambia baba yangu hauna hata kabaraka kamoja kale umebakisha. Baba yake anamwambia kale kamebakia utakaa Runda, lakini utakuwa mfanyikazi kule. Ukiuliza watu hapo, unajua Runda yeye. Unajua Lavington yeye. Ulienda nini huko? Nilikuwa nafanya house boy huko, house girl huko. Nilienda kuangalia kazi huko, ndio sikukaa. Na kama kukaa alikaa kwa kale kanyumba mnakaitanga servant. Haujachelewa, bado kuna muda. Jiwe lililokataliwa ndilo lilikubalika likawa jiwe la pembeni. Although mnachukia President Ruto, lakini kwangu nimejifunza mambo mengi kupitia kwa President Ruto. Kumbe kuna mtu anaweza toka from nowhere aende awe president. Sasa unajua mimi ninakaa mpaka natengeneza mkutano, naona hata kama si kwa watoto wangu, watoto wa watoto wangu, mmoja atapatikana governor, mwingine atapatikana president. Ninaamini kwa uzao wa tumbo langu, hata kama sitakuwako, kuna mmoja atatokea, atakuja julikana. Na Mungu asifiwe sana. Mtamchukia, lakini mimi naona kuna kitu amefundisha Wakenya. Yeah. Sio tu ijulikane mfalme anawaachia mtoto wake, mfalme ana. Sasa kumbe kuna mtu anaweza toka hata Soweto. Na Mungu asifiwe sana. Kumbe kitu kizuri kinaweza patikana wapi? Israeli. Amen. Wacha roho ya siasa. Sikia ni kitu gani ninafundisha. Sikia ni kitu gani ninafundisha. Mimi najua mligonjeka mpaka waleo watu wanagonjeka, lakini toka huko nisikiliza nasema nini. Imefungua watu macho, kumbe mtu yoyote anaweza kakalia kile kiti. Kumbe jiwe lililokataliwa ndio limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Amen. Sikia. Na ukweli watu waliimba wimbo mwishi, Ruto mwishi, Ruto mwishi, Ruto mwishi wa mashamba, wa pesa, lakini amekuwa jiwe la pembeni. Tupende, tusipende, yeye ndio mwenye kusema. Shiko kwa siasa, kama utabakia kwa siasa, kufa ukiwa masikini. Ya. Unajua hiyo tu inafanya mtu aseme bishop anaenda wapi hapo? Na kufundisha kitu. Jiwe lililokataliwa. Jiwe lililo ndio limekuwa jiwe la pembeni. Yaani mpaka hata president wake akamkataa. Mpaka hata kaenda kwa Wakikuyu akaongea Kikikuyu yote. Akaweka uchafu yote. Huyu mtu alitaka kuniua. Huyu mtu alikuwa nimalize. Kumbe ya Mungu haiendi sawa sawa. Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Nasema kuna mtu amekubaliwa, kuna mtu atakubaliwa, kuna mtu atakubaliwa.
Martin, usinione vibaya, mimi si mwanasiasa. Mimi ni kuhubiri na ubiri. Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika na limekuwa jiwe la pembeni. Mstari wa 8 nasemaje? Ati na mtu yoyote atakayegusa ile jiwe litamshagashaka, litamshagashaka. Haujaelewa? Yaani utakapoinuliwa, waganga na wachawi wakiweka mitego hawatakuweza, hawatakushinda.
Amen.
Yeah!
Amen. Amen.
Napenda sana hiyo maandiko. Mstari wa 18 naipenda sana. Mungu akisha kukuinua ukubalike, anajua bado maadui watakufuata, na kwa sababu hilo jiwe limekubalika, wale watagusa ile jiwe watashagwa shagwa.
Amen.
Hapo ndio mimi husema hakuna uchawi wala uganga utakaoinuka kwa watumishi wake na ifanikiwe, kwa sababu wako na jiwe lililokataliwa. Amen. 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 Shata wewe unajua tu vile umekataliwa. Shata wewe unajua tu vile umesarauliwa. Shata wewe unajua tu vile watu wa kwenyu wanasemanga. Unaenda kukubalika.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kukubalika.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sikia Isaya anasema aje? Hata kama hakuna mtu alikuwa anakuja kwako, hata kama hakuna mtu alikuwa anapiganga kwako hodi, watakuja kwako wao wenyewe, watakuja wakiinama, watakuja wakisema nisaidie.
Amen. Amen.
By the way, kuna watu hapa wapatangi wageni. Utatamani hata mtu akutembelea hautaona. Tukienda tutakula nini? Na Mungu asifiwe sana. Kidogo tu. Kidogo tu. Salamu ya Sarafina. Sarafina alisafiri kwenda matanga kwao. Sister Sarafina Jackie kuja. Sikia tu kidogo nikupatie mfano uonje tu. Na ukionja utasikia, utaelewa hii maneno ninasema iko poa. Na Mungu asifiwe sana. Naona ni kama nilikuwa kwako siku moja. Ushako tena Nairobi.
Ni ukweli.
Si mimi nawapenda sana, nimeenda kwako Ushako, nimeenda Nairobi. Tukiwa kwako kwa nyumba mliniambia Sarafina akikuja mlikuwa mnafanyaje? Sarafina akitokea huko akiwa amekula yake mali yake.
Tungetembea na yeye, alafu mtu aulize huyu ni dada yako, namwambia hapana. Tumekutana tu na yeye kwa barabara.
Na mlikuwa mnasema ukweli ama ni uongo? Yaani hapo mlikuwa mmesema ukweli ama ni uongo?
Si ni uongo, sababu ile hali alikuwa ilikuwa inatisha.
Yaani alikuwaje? Sasa
Sasa amelewa chakari, wewe unatembea na yeye, utaambia mtu huyu ni dada yangu?
Aha, asante.
Ilikuwa ngumu.
Kuna kitu nafundisha. Usicheke kwa sababu alimkataa. Unasikia kuna sababu ya mtu kukataa mwingine. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanamkataa kwa sababu gani? Na sasa nani amefanya mimi nikajuana na wewe?
Ni huyo Sarafina.
Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika, limekuwa jiwe la pembeni.
Amen.
Haujaelewa? Yule walikuwa wanakataa ndiye amefanya wakajua askofu. Jiwe lililokataliwa ndilo limekubalika, limekuwa jiwe la pembeni.
Pembeni.
Una habari Sarafina akiniambia tu Bishop usiende kwa Jackie, sitaenda. Wewe na Sarafina nani ninajua sana?
Ni Sarafina.
Ya, akiniambia usiende kwa Jackie, nitaenda? Sitaenda kwa sababu yeye anajua ile Jackie. Amen. Ni hivyo tu. Sikutaka mambo mengi. Kuna uwezekano umezarauliwa. Kuna uwezekano umezarauliwa. Jiwe lililokataliwa ndilo litakubalika na litakuwa jiwe la pembeni.
Amen.
Amen. Imekuwa Thursday ama Tuesday, Pastor Waweru. Ile nimekuwa nafundisha watu kujificha wengine. Thursday. Yeah, na nikapata watu wengi wamejificha hapa, watu wa kwao. Na wanajificha na nini? Na sababu. Leo anakuja kuomba, mwambie siko. Mwambie siko.
Mtu anatetemeka kani kwamba ameiba, sababu ana target huyu aende na yeye aende mbio, na akienda mbio tena anaanza kuangalia kama anamuona. Alafu watoto wanasema alikuwa hapa lakini alisema hayuko. Na Mungu asifiwe sana. Ndio ni ukweli, lakini tunafundisha nini watoto? Shata wewe kuna imani mama yako aliweka kwako. Mtoto wenyu mdogo huyo, mama huyo akitokea huko, mama anasema chukua mtoto haraka, enda ficha, wataroga huyu mtoto. Alafu unabeba kama mtoto mbio, unaenda unaficha. Sasa inakuwa hata kama mama hayuko, wakati yule mama atatokea huko, wamepeleka watoto kwa nyumba na wamefunga mlango pa. Mpaka mama anashindwa, hao watoto wananitorokanga kwa nini? Sababu walifundishwa na nani? Amen. Lakini hapo siko leo. Leo wacha turudi tu mahali niko. Jiwe lililokataliwa limekubalika, limekuwa jiwe la pembeni. Kuna uwezekano wamesema hiyo boma mashemeji wote wanalia usiku na mchana, wanasema utatoka. Mimi nimekuja kukuambia wewe ndio utakuwa jiwe la pembeni hapo. Wewe ndio utasababisha hiyo mji ibarikiwe. Amen. Waliokudharau watakuja. Bible haisemi uongo. Bible imesema watakuja. Na wakikuja watakuja wakisema, hey, mheshimiwa. Amen. Mheshimiwa mzee. Ya. Mpaka unaangalia kai. Sasa mimi na huyu nani kuja kidogo? Dominic. Alafu na yule bwana ya Rosi. Sasa kwao wawili kijana ni mgani na mzee ni mgani? Eh? Lakini una habari huyu ataita huyu mzee. Uko na hii habari? Una habari huyu atakuwa bodyguard ya huyu. Tena ndiye anakimbia akitoa watu, toka msaa pite, toka sasa mpaka wanaangalia kwa watu sasa mzee ni mgani, kijana ni mgani? Huyu ndiye anauliza mzee ametoka. Mzee ametoka. Hey, mvua inyeshe hii vumbi niondokee hii. Nakohoa kwa sababu ya mvua na ninalia Mungu anyeshe mvua. Ikinyesha tu utasikia nikikohoa. Sasa mzee kama ametoka. Nilikuwa nataka usichukue hii baba. Yaani wasi wako la drama tawe. Sasa habari ya leo.
Salama.
Mzee kama ametoka.
Ametoka.
Ametoka. Ai ai ai. Nikuje saa ngapi ndio nipate mzee?
Takuja jioni.
Sasa jioni imefika. Sasa umeshindaje? Ako.
Shinda vyema.
Mzee ako.
Ako kwa
Wacha niende nione. Jambo mzee. Nimekuja kuona mzee. Na Mungu asifiwe sana. Maandiko hayasemi uongo, yanasema ukweli. Waliokudharau watakuja kwako wakiinama, watakuja kwako wakiinama.
Amen. Amen.
Naomba turudie, asante, tukae chini. Naomba turudie mstari wa 14.
Isaya Mtakatifu 60 mstari wake wa 14. Na wana wa watu wale waliokutesa,
Abana ba bandu, watoto wa watu. Kumbe wale wanatesanga wengine ni watoto wa wafula. Ulaurira kweli? Manye ni nyabaluya matibire bukamba tsumura luya tamwalango. Wafula inasema ati watoto wa watu waliokutesa. Watoto wa watu walio, naipenda sana hiyo Martin. Kumbe wale wanatesanga watu si ng'ombe na si punda, ni watoto wa watu. Wale wataki watu waendelee ni watoto wa watu. Mama, ati watoto wa watu
waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia.
waliokutesa watakuja kwako Na kukuinamia.
Nao
Sasa wataenda aje? Jambo mzee.
Salama sana.
Jambo mzee. Sasa wale ninaita wazee ni vijana na ninaenda nikiinama.
Na Mungu asifiwe sana. Sasa utapata hata mimi nimekalia kiti, dikoni akitokea huko na msimamia anasema mseka. Hata dikoni ajikasa aseme wewe kaa tu, mimi watu wanasema hapana, wacha asimame tu. Mseweka, mseweka, mseweka. Na mwingine anatokea huko na kambrela, anakufunika kambrela. Watoto wa watu waliokutesa watakuja kwako wakiinama.
Amen.
Amen.
Nao wote waliokudharau, watajiinamisha hata nyayo za miguu yako.
Nao wote waliokudharau Watainama mpaka kwa nyayo za miguu yako. Amen.
Amen.
Amen. Na si wote, wengine watabadilisha hata njia. Na Mungu asifiwe sana. Utanitafuta Mungu ukiwa pamoja na mimi. Amen. Jiwe lililokataliwa. Kung'ang'ana na aenda muongeleshe sister yangu, ani sijui tulikosania nini, sijui ni nini, haitasaidia. Ile itasaidia, tafuta uso wa Bwana. Na uambie Mungu, niandike kwa kitabu cha upendo, niandike kwa kitabu cha baraka, niandike kwa kitabu cha amani. Vingine vyote utaona vikikuja. Amen. Mtu mmoja apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Nasema Mungu yu mwema. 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 Nasema Mungu yu mwema. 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 Nasema Mungu yu mwema. Amen. Amen. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Nimekuletea ujumbe ule ambaye Mungu alitia ndani mwangu. Katika maisha yako kuna vile umedharauliwa. Katika maisha yako kuna mahali watu wamekuweka. Lakini nimekuletea ujumbe, kwa jina la Yesu utakubalika. Kwa jina la Yesu utaandikwa kwa kitabu cha matajiri. Utaandikwa kwa kitabu cha amani. Amen. Utaandikwa kwa kitabu cha uzima. Unajua kuna watu wanabadilishana maugonjwa. Ikitoka kwa huyu mtoto inaenda kwa huyu. Ikitoka kwa huyu inaenda kwa mama. Ikitoka kwa mama inaenda kwa mzee. Na ndio uelewe imeandikwa, enda tafuta ugonjwa ya pressure, asthma. Haifuati watu wote. Sababu kuna watu walizaliwa kwa hiyo ugonjwa. Kifafa haiangukwangi na kila mtu, unless kama ile umetumiwa kama ya yule mama. Unaweza ukaingia kwa maombi uambie Mungu, niandike kwa kitabu cha baraka, niandike kwa kitabu cha amani, niandike kwa kitabu cha upendo, niandike kwa kitabu cha uzima. Nimekataliwa, naomba nikubalike, naomba nipate kibali kwa kazi yangu, nipate kibali. Utajuaje umekataliwa? Mboga umeweka, umefunga hata kubwa kubwa, nyanya kubwa kubwa. Huyu ana machini. Unaonanga hata nyanya zake zile anauza kweli, kani kwamba ulipanda kwa shamba. Na Mungu asifiwe sana. Wewe umeenda umenunua kwa soko, lakini watu wanasema na nini? Hiyo mboga yake. Sasa watakuja kununua kama wamefuruga vipanda yote imeisha. Enda tu kwa huyo mama, lakini huwa simwamini. Enda tu kwa huyo mzee, lakini huwa simwamini. Mwingine hata mboga yake imekauka mpaka ni kama Imeharibika lakini nikatie tu. Huyu ako na mboga fresh lakini siamini imani yake. Kuna mahali uliandikwa. Naomba siku ya leo Mungu akuandika kwa kitabu cha uzima, akuandika kwa kitabu cha baraka, akuandika kwa kitabu cha amani. Na hiyo imani uko nayo uende nayo mpaka kwako kwa nyumba. Hiyo imani uko nayo uende nayo mpaka wapi? Kwako kwa nyumba. Usifika hapo badilisha mawazo. Ukifika kwa nyumba ambia Mungu asante. Na Mungu naomba nikubalike. Mungu naomba nikubalike. Na Mungu naomba nipate kibali. Nimezarauliwa vya kutosha. Nimekataliwa vya kutosha. Hata kama ni kwa bosi yako ama kwa biashara. Ambia Mungu nataka nipate kibali. Wacha kusema mimi ni mfanyikazi wa nyumba. Kuna mtu anaitwa Yusufu, alikuwa kwa nyumba, houseboy, lakini alipata nini? Kibali. Chochote kile kilikuwa kinafanyika kwa mikono yake kilikuwa kinanawili. Amen. Amen. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh, Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu wa uwezo kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu wa baraka kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu wa uwezo aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu wa baraka aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mwambieni Bwana asante. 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 Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Wewe ni Simba wa Yuda na hakuna mwingine kama wewe. Mwenye kubariki ni wewe, mwenye kuinua ni wewe. Sema, sema tena. Nisamehe. Inua mikono yako juu, tumwambie Bwana, uwezo wako na ushirika wako wa Roho Mtakatifu, naomba unisamehe. Nimekosa, unisamehe. Nimekosa sana mimi. Sema tena. Kila aina ya madhabahu, sambaratisha yote, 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 sambaratisha yote. Oh, nguvu za giza, laana zote, madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote, roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa. Kemea, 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 kemea. Iko kwa maisha yako, usiangalie hapa. Kemea iondoke kwa maisha yako. Nasema hiyo roho ya kudharauliwa iko kwa maisha yako. Kemea iondoke kwa maisha yako. Oh, wachana na huyu, nasema kemea iondoke kwa maisha yako. Roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa, nasema kemea iondoke kwa maisha yako. Kemea iondoke kwa maisha yako. Kemea iondoke kwa nyumba yako. Kemea yote hiyo roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kudharauliwa. Kemea, kemea iondoke. Inaenda, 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 inaenda. Natuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote. Kata. Vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, chapa yote, chapa yote ikwende, chapa yote ikwende, chapa yote ikwende. Imekamatwa yote. Hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya divorce, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya divorce, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya divorce, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote ikwende, chapa yote ikwende, chapa yote ikwende, chapa yote, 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 chapa yote inaondoka. Hiyo roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, iko mateka, iko mateka, iko mateka. Chapa hiyo miguu, chapa yote. Nguvu ndio hizo, nguvu ndio hizo, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ndio hizo, nguvu za Mungu ndio hizo, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea. Wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani. Kanisa mzima nguvu zinatembea. Jiandae kuinuliwa. Oh, hiyo roho ya kukataliwa iko mateka. Operation, operation, operation.
Yes.
Oh, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Hapo umesimama, hapo tu umesimama, hapo tu umesimama, hapo umesimama. Msango ndio huo. Inua hizo mikono zako juu. Gusa moto. Umegusa moto.
Umegusa moto.
Yes.
Umegusa moto.
Yes.
Umegusa moto.
Yes.
Ivunjike yote.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yes.
Ndio hiyo inatembea.
Yes.
Nguvu za Mungu zinatembea.
Oh yes.
Oh yes. Vizuizi vyote vinavunjika.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza ndio hiyo kule nyuma.
Yes.
Oh, roho ya divorce, roho ya kujiua. Hiyo roho ya divorce, roho ya kujiua.
Yes.
Mazingaombwe, majini, uganga, uchawi. Yote nimekamata, ninavuruga yote. Hiyo roho ya kuzuia watu wasibarikiwe. Inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote.
Yes.
Hautakufa ukiwa masikini, hautakufa bila kufanikiwa, hautakufa bila kuoleka. Hiyo madhabahu ya kina mama, hiyo madhabahu ya kina mama, chapa yote, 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 chapa yote. Haijalishi kuwa ulikataliwa miaka ngapi, haijalishi kuwa ni laana gani inakufuata, kila aina ya madhabahu yote, kila aina ya madhabahu inaishi ndani mwako, naisambaratisha sasa, naisambaratisha sasa, sambaratisha yote, sambaratisha yote, laana ya kwenyu, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharauliwa, laana zote, mazingaombwe, toka, toka, nimekukamata, toka, nimekukamata, toka, nimekukamata, toka, nimekukamata, toka, nimekukamata, huko mateka, nimekukamata.
Yes.
Toa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa ya tumbo, hiyo magonjwa ya tumbo, toa yote, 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 nimekukamata, toa yote, nimekukamata, toa yote, nimekukamata, toa yote, nimekukamata, toa yote, nimekukamata. Operation, operation, kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya madhabahu inayoishi ndani mwao, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kuchukiwa. Neema ya Mungu inatosha. Oh yes. By power.
Yes.
Haijalishi kuwa umeteseka miaka ngapi.
Yes.
Haijalishi kuwa wanadamu wamesema namna gani. Inua mikono zenu hapa juu. Kila aina ya madhabahu inayoishi ndani mwenu, ile inazuia msibarikiwe,
Yes. Yes.
tunaiweka msalabani.
Kwa jina la Yesu.
Kuna nguvu zinawatembelea. Madhabahu yote inaenda kuvunjika.
Yes.
Kila aina ya madhabahu inaenda kuvunjika.
Yes.
Kila aina ya madhabahu inaenda kuvunjika.
Yes.
Ndio hiyo. Mikono zako umeinua pale juu. Kuna kitu kinashuka. Kuna kitu kinashuka.
Yes.
Kuna kitu kinashuka. Kuna nguvu zinashuka. Kuna nguvu zinashuka. Kule nyuma inua mikono. Kule nyuma inua mikono. Kuna power. Kuna power inatembea. Kuna power inatembea. Kuna vipawa. Kuna vipawa vinashuka. Kuna vipawa vinashuka. Inavunjika. Inavunjika yote. Inavunjika yote. Inavunjika yote. Inavunjika yote. Inavunjika yote. Inavunjika yote. Inavunjika yote.
Kwa walisema namna gani? Hapo nahitaji mtu aliye na imani. Hizo mikono zako hazitatoka bure. Hizo mikono zako kuna kitu kinatendeka. Hizo mikono zako kuna kitu kinatendeka. Aya, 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 aya. Yes, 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 yes. No, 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 no. Simama katika jina la Yesu. Simamisha huyo. Oh yes. Sambaratisha magonjwa yote. Sambaratisha magonjwa yote. Sambaratisha roho ya kujiua. Sambaratisha roho ya divorce. Sambaratisha roho ya umasikini. Sambaratisha roho ya ulevi. Sambaratisha yote. Kemea! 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 Waliofungwa wafunguliwe.
Yes.
Waliofungwa wawekwe huru.
Wewe wacha nikwambie wewe. Wewe wacha nikwambie nini unanisumbua hapa. Wacha nikwambie wewe. Wewe pastor wewe. Wewe unajua. Kinisumbua hapa.
Leta yeye huku.
Kinisumbua hapo.
Leta yeye huku. Mama, enda kaa chini, enda huko nyuma. Umefunguliwa. Wewe tuambie sasa. Tuambie. Tuambie. Si tuambie.
Wewe ndio unanisumbua.
Mimi ndio nakusumbua.
Wewe unanisumbua kwa nini?
Nakusumbua na nini?
Unanisumbua hapa.
Yeah.
Kwa nini unataka kunitoa hapa?
Wewe ndio nani? Wewe ndio nani? Eh?
Sitasema.
Utasema. Kama utasema simama, wacha kufunga yeye miguu. Simama kama hutasema. Simama kama hutasema. Kama hutasema simama. Usimame. Yeah. Kama hutasema usimame. Utasema ama hutasema? Katika jina la Yesu. Yeah. Wewe ni shosho yake. Haya, wacha vita. Ukitaka vita tuko tayari. Mnapeana nafasi ya wakanda. Mnapeana nafasi. Wewe ni Ehe.
Shosho yake. Kuna msichana.
Shosho. Twende pole pole. Wacha vita. Ehe, shosho.
Wewe.
Mimi. Yeah. Shosho. Unatakaje? Sema tu ile unataka shosho.
Shosho yake.
Eh.
Nilikuwa na msichana anaitwa Margaret.
Ehe.
Alikuwa mwalimu.
Alikuwa?
Mwalimu.
Alikuwa mwalimu. Akaenda wapi?
Ako lakini nilikufa.
Ulikufa. Sasa unatakaje shosho?
Na alikuwa na ugonjwa.
Eh.
Huyo msichana wangu alikuwa na ugonjwa wa kifua tangu azaliwe.
Ehe.
Sasa nimeona waende wapindue.
Eh. Eh.
Warudishe, walienda kupindua tarehe 12 mwezi 2019.
Eh.
Wakasukumia huyu.
Eh.
Akiwa ameenda kwa shemeji yake Eldoret hospitali.
Na miguu unafanya nini? Miguu mlikuwa mnafunga hivyo?
Wenye walienda, huyu msichana alikuwa amesema huyu mtoto asimsukumie sababu alizaliwa bila shida yoyote.
Eh. So shosho mkaleta ugonjwa.
Hata mimi nilisiposiwa tu, sikuwa nataka kwenda kwa huyu mtoto.
Eh.
Sababu hakuzaliwa na ugonjwa yoyote.
Ulifuasiwa na nani?
Ai. Na watu penye alikuwa ameoleka.
Eh.
Walikuwa wa pesa, sasa wakasema waende wapindue ya ugonjwa. Siku hizi anti yangu ni mzima amenona.
Amenona.
Lakini mimi kifua imekataliwa kwangu, nilipimwa hakuna ugonjwa. Napima kikohozi hakuna ugonjwa.
Sasa shosho. Shosho. Katika jina la Yesu shosho tumekukamata.
Yes.
Utaenda ama hutaenda?
Hata nikienda bado nitaingia kwingine.
Utaingia kwake.
Nitaingia kwa mtoto wa ndugu yake alikufanga, akaacha watoto wawili, wakaua mmoja, wakabaki wawili.
Eh. Eh.
Sasa huyo mwingine anagonjekanga miguu kila siku, lakini msipochunga hata yeye ataenda afuate baba yake.
Ataenda afuate baba yake. Tusipochunga. Na wewe unaona utaweza leo kweli?
Nitaweza.
Shosho, nataka nikate mguu yako kwanza.
Wewe utaweza, hata bwana yangu aligonjeka kwa miaka 100 na akakufa akalia akarudi.
Sitaweza. Kata ya mguu.
Jina la Yesu.
Angalia vile damu inamwagika, tumekata mguu moja. Tukata ingine. Katika ulimwengu wa roho, kata ya mguu ingine. Shosho, chukua mizigo yote. Chukua maugonjwa yote. Chukua maugonjwa yote ya kifua. Bila matata, chukua haraka. Piga nduru mkwene. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa mwene. Piga nduru kubwa. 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 1, 2, 3, tunang'oa katika. Simama. Sema asante Yesu kuniponya.
Asante Yesu.
Asimama hapo. Leta huyu. Hapo tu, hapo tu. Yes. Mgurumo inatoka wapi? Nani huyo? Mkubwa gani? Mkubwa gani? Mkubwa gani wewe? Wewe mkubwa gani? Mkubwa gani wewe? Piga hiyo miguu katika jina la Yesu. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Mtu aseme fire. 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 Tunakujua muuaji, roho wa divorce, pepo bubu, pepo kiburi, pepo kiburi. Chukua maugonjwa yako, chukua maugonjwa yote, chukua maugonjwa yote ya tumbo, ya kichwa, tunang'oa yote katika. Simama. Simamisha yeye. Simamisha yeye. Simamisha tu. Yes. Yes. Wewe ni nani unasema niache? Yes. Fungua macho yako. Frederick. Sisi nilikwambia mama akufa. Umekamatwa. Madhabahu yako yote tumeikamata. Falme zako zote tumezikamata.
Yes.
Laana za kina shosho, laana za kina babu, laana za kina anti, roho za watu waliokufa, hawakufanikiwa, hawakujenga, hawakuoleka.
Yes.
Hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka tunaikamata. Ni wewe nimekamata. Unakwenda ama ukwendi? Unakwenda ama ukwendi?
Okay.
Wewe utoki. Mko wangapi? Mko wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Umekufa ama uko hai?
Niko hai.
Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani?
Sitaki akae na bwanake.
Utaki akae na bwana? Unataka akae na nani?
Hakuna.
Hakuna. Akae peke yake. Kama sister. Eh? Kama sister. Akae kama sister.
Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani?
Sijajua, hata sitaki kujua. Niambie sasa wewe ni nani?
Mimi ni bibi ya brother yake.
Wewe ni bibi ya brother yake.
Haflin.
Eh?
Haflin.
Ngoja kidogo. Sasa umekufa ama uko hai? Uko hai. Ulienda kwa mganga wapi? Uko kwenyu. Na sasa kwani ulitaka uoleke na bwana yake? Ulitaka uoleke na bwana ya huyu?
Amefanikiwa sana.
Amefanikiwa sana. Sasa mnaenda kwa mganga wapi?
Kama uko na kama ako na bwanake. Amefanikiwa sana.
Amefanya nini na nini?
Yeye ndiye anafanya bwanake apate baraka.
Yeye ndiye anafanya bwana yake awe na baraka. Mganga alikwambia hivyo. Ulienda kwa mganga wapi? Eh?
Mama.
Mama yake. Mama yake ni mganga. Alilipa pesa ngapi? Ulilipa pesa ngapi sasa?
Hakunipa pesa. Nilienda kwa nyumba yake, nikachukua mchanga, nikaenda nayo kwetu.
Ukapeleka wapi? Angalia mahali hiyo mchanga iko. Umeona mahali iko?
Iko kwa nyumba.
Umeona hiyo mchanga?
Iko kwa
Tumetuma moto hapo. Yes. Tumetuma moto hapo. Tumetuma moto hapo. Tumetuma moto hapo. Miungu yote choma. Miungu yote choma. Miungu yote choma. Uchawi choma. Uchawi choma. Uchawi choma. Umeona hiyo moto?
Hata nilikuwa nataka kuwa mtoto wake.
Mgani?
Mdogo alipigwa na pikipiki hakukufa, lakini nilikasirika kabisa.
Ulikuwa unataka uone njia gani? Alikuwa wewe. Ulikasirika. Sasa mimi nataka wewe, sikia, sikia. Uko wapi saa hii?
Niko Nairobi, nilituma bwanangu.
Sasa wewe ndio utagongwa na gari. Saa hii nataka ugongwe na gari.
Yes. Nilituma dawa.
Wewe tu nataka ugongwe na gari. Hiyo dawa.
Alipeleka dawa huko.
Bwana yako akaweka wapi?
Brother alipeleka dawa huko.
Hapo tumeweka moto. Kwa hiyo dawa tumeweka moto. Kwa hiyo dawa tumeweka moto. Kwa hiyo dawa tumeweka moto. Ichomeke! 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 Hiyo roho ya accident tunasema return to the sender. Roho ya accident return to the sender. Roho ya divorce return to the sender.
Sitoki, huyo amependwa.
Amependwa.
Amependwa na Na mimi nimechukiwa.
Kwa hivyo hautatokwa. Wewe umechukiwa. Sasa unataka upendo.
Amependwa sana na maneno.
Kuna hiyo moto. Kuna hiyo moto. Kuna hiyo moto. Aliye na imani aseme fire. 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 Kuanzia sasa yale unawasa yote. Yale unawasa yote. Tunayajua. Yeah? Tunayajua. Ya divorce, ya accident. Una watoto wangapi?
Mimi.
Yes.
Mimi niko na watoto watatu.
Watoto watatu. Waanze kukosa amani saa hii. Waanze kukosa amani saa hii. Kama ni accident irudi kwa watoto wako. Kama ni roho ya divorce irudi kwako. Piga nduru kwenda. Piga nduru. Piga nduru kwenda. Piga nduru kwenda. 1, 2, 3 katika jina la Yesu Kristo. Muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu.
Yes.
Tunamfunika kwa damu yako takatifu katika msalabani.
Yes.
Vifo vya mapema muondolee. Roho ya divorce muondolee. Roho ya divorce muondolee. Na msingira na ukuta wa moto.
Yes.
Kumbuka mzee wake na watoto wake.
Yes.
Shika ngao na kikao, Mungu wangu.
Ndio.
Ukapigana na wale wanaopigana naye.
Yes.
Ukateta na wale wanaoteta naye. Ushindi ukapatikana kwa maisha yao.
Yes.
Na kila mmoja aseme amen. Amen. Simamisha hapo. Na yule mwingine alienda wapi? Nilisema simama hapa. Singira. Amka. Amka. Amka kwenda ukae. Mama, Elizabeth ni nani? Bibi ya ndugu yako ako wapi?
Kwa hapo. Ako hapa Nairobi.
Sasa umesikia hiyo maneno?
Nimesikia.
Mama yake ni mchawi. Mchawi. Na ndio umesikia asubuhi nikikwambia, mkirudi tu nyuma hata dakika moja kuna hatari. Nimemwambia mkirudi nyuma hata dakika moja kuna hatari. Na nikampatia siri. Nikamwambia mimi kuna tushamba tuwili. Mungu alikuwa ameninenea tu, nikaenda. Sikuingilia mlango ile tunaingilianga, niliingilia mlango ya nyuma. Nikaingia nikaweka magoti chini, nikazungumza na Mungu, maana Mungu alikuwa amenituma. Nikazungumza, nilipomaliza kuzungumza ndio nikapeleka dhabihu yangu kwa madhabahu. Kila step yoyote ile unasonga, uelewe umesonga kwa level nyingine ya maadui. Kama unakuanga na adui mmoja, wameongezeka wawili. Na ndio unaona mtu akiwa mbunge tu hawana haja na bodyguard. Minister tu wanaongeza bodyguard. Deputy president wanaongezeka. President wanakuwa wengi sana. Katika ulimwengu wa roho pia inatakana uwe hivyo. Step yoyote ile umesonga. Ulikuwa na matatizo, umeomba sasa nuru imekuangazia. Kama ulikuwa unaomba masaa mawili peti kwa siku, nataka naanza kuomba masaa 4. Sikufichi. Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Accident ya pikipiki niliwaambia sio ya kawaida, na hata sikutaja imetoka wapi. Wamesema ilitoka wapi? Kwa shemeji yako. Kwa mtaka kijana akufe, si nilikwambia? Nikwambia ni ile maombi mnaombanga. Unajua Mungu huwekea watu ulinzi na njia tofauti tofauti. Hapo tu mahali uko, shika jirani yako mkono. Wewe ukiomba kataa, si nilikwambia?
Mungu wangu muumba mbingu na nchi, sifa hizi zote na utukufu zikurudie.
Yes.
Wapendwa hao wote mikononi mwako, wameshikana mikono, ishara ni kwamba asiye na imani ainuliwe na yule ako na imani.
Yes.
Ombi langu ni kwamba ukawasaidie, ukawaondolee maugonjwa na laana, ukawaondolee mahangaiko yote ya ulimwengu, ukawaondolee laana za ukoo zote, mitego za ukoo zote waondolee, wakinge na mipango zote za shetani. Ulinzi unaotoka kwako ukawatawale, wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani. Naomba na wale ambao wako mahali hapa, na hata kuna wengine hawajafika, haijalishi kuwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako Jehova, kawatembelee, ukawapa amani, kawape afya, ukawape na uzima. Kuna wale wamefungwa wako gerezani, kuna wale wamefungwa wako hospitalini. Ombi langu ni kwamba wakafunguliwe. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Wafundisha hata kuomba, waongezee imani maradufu. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Patia Yesu sadaka.